Hapo watu wengi msaada cha kubwa sana. Kwa sababu kuna kuja yule mdudu anakuja mbele yetu. Kwa hivyo tunakwenda na mdudu. Kwa hivyo moto tutembee mkubwa sana.
Ondokeni kidogo hapo, watu wanakuja hapo.
Rudi nyuma basi kidogo hapo naona.
Inshallah, inshallah. Warahmatullahi taala wabarakatuh.
Vipi?
Hivi sasa tuko tayari kuanza shughuli yetu na watu wa adhafa wanakaribishwa kuingia. Aliosimama katika jukwaa ni mgeni rasmi wa shughuli yetu ya leo ni Sheikh Samir Zulfikam. Watu wa adhafa karibuni.
Watu wanakopinda.
Pale juu kakae, uchukue mpaka lake.
Inshallah tukae katika sehemu ambazo tumepangiwa vizuri kukaa katika utaratibu ambao kufaa zaidi inshallah.
Anaingia uwanjani ni ngamia akiwa amefuatana na askari, watapita mbele ya mgeni rasmi katika shughuli hii kwa ajili ya kuanza shughuli yetu. Amepita ni ngamia akifuatana na wanajeshi kwa ajili ya kuingia uwanjani kwa ajili ya kuanza shughuli yetu adhimu. Takbir!
Sasa kimbia. Khalid. Basi. Khalid. Kaa kwa pale rekodi kwa hivi. Mpe huyu hiyo, mpe huyu hiyo nyingine pale kule. Huyu mpe ile kule wape nyingine.
Somwa na Sheikh Omar Muhammad. Sheikh Omar, tafadhal.
الفاتحة.
Naam, sawa, vipi hali? Mzima, nashukuru Mungu. Naam.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Naam.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Bado bado. Nimepokea tu simu. Naam.
اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا غير وليا سواك، برحمة الله يا أرحم الراحمين.
Subiri kama nipigie simu kama saa 2 au saa 1 atakuwa shabu sasa niko kazini kwa sana niko Nungu.
وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.
Ustaz Juma Sefu kutoka Madrasa Shamsia ya Shangani Mkokotoni. Ustaz Juma, tafadhali.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا. إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. بسم الله الرحمن الرحيم. إلا تنصروه فقد نصره الله. إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. صدق الله العظيم.
Wa ala alihi wa sahbihi alhudatu thuqat wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Yaqulu shair: waiha qaumin jafau nabiyan biardhin alifathu dhibabuha wadhibau wasalauhu wa hanna jidh'un ilayhi waqalauhu wawaddahu alghurabau akhrajuhu minha wa awahu gharun wa hamathu hamamatun warqa'u. Maashira alhadirin, tuko katika kuadhimisha mwaka mpya wa Kiislamu na kuadhimisha tarikhi ya Hijiria. Tukizungumza neno hijra ni nini? Hijra ni kuhama kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutoka katika mji wa Maka na kuhamia katika mji wa Madina. Maana haya sio kwamba kila mwaka si tunaadhimisha tendo hili la Mtume kutoka Maka kwenda Madina, bali kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mji wa Maka kwenda katika mji wa Madina kulikuwa kuna tatawuri kubwa iliyopatikana, yaani kuna mabadiliko makubwa na kulipatikana maendeleo. Ni maana tunapolisherehekea jambo kama hili ama tunapoadhimisha jambo kama hili, ni sawa tuadhimishe huku tukitaraji maendeleo, tuende steji kuenda steji nyingine. Tumetoka wapi, tunakwenda wapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anatuambia, ma lakum la tarjuna lillahi waqara wa qad khalaqakum atwara, ya kwamba mwanaadam ni kiumbe emeumbwa, ana tabia ya maendeleo. Kila leo anatakiwa abadilike, atafute maendeleo. Ukitizama kwa mukhtasari na kwa ufupi sana, kisa cha hijra sehemu kubwa sana imebebwa na mabadiliko. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kuingia kwake mji wa Madina tayari kulipatikana mabadiliko. Napenda hapa munifahamu ya kwamba nimeambiwa nieleze kisa cha hijra, lakini pia tutabadilika hapa. Hatutoeleza kama tunavyoeleza kila siku ya kwamba Mtume alitoka akaingia kwenye pango akaenda hapa akapita hapa. La, leo tunaeleza kwa mabadiliko, kwa mambo yaliyopatikana baada ya hijra.
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, jambo la kwanza baada ya kuingia ndani ya mji wa Madina, alifanya ukhuwa baina almuhajirina wal ansar, undugu ambao kwamba waliweza kuchukuana na kushikana mpaka ikawa kila mmoja amuona huyu mwenzangu ni ndugu yangu baba na mama. Undugu huu waliuthamini na wakautambua na wakaujali. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alivyoingia ndani ya mji wa Madina, alikuta kuna ikhtilafu baina ya watu wa Madina. Kulikuwa kuna kabila la Ausi, kuna na kabila la Khazraji. Kabila mbili hizi zikipigana, zikifanyiana chuki. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama mabadiliko aliyoyaleta, aliondosha Ausi, akaondosha na Khazraji, akaeka neno moja na jina moja na kilma kimoja na kuambia kullukum ansar, nyote watu wa Madina ni ansar. Wote wakawa ni kitu kimoja, wakashikana, wakapendana, ikawa kule kuhamia kwake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndani ya mji wa Madina ni faida kwa watu wa Madina na ni nahdha, muamko umepatikana na baraka ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuingia Madina. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kujenga undugu kati ya Muhajirina na Ansar alimshikanisha Abdurrahman bin Auf as-sahabiyul jalil na Saad bin Rabi'. Hawa wawili waliekwa ikawa ni mtu na ndugu yake. Saad ibn Rabi' ni mtu wa Madina na Abdurrahman bin Auf ni mtu wa Maka, wakashikanishwa undugu na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Saad ibn Rabi' kuona kwamba yeye amepewa Abdurrahman bin Auf ndio ndugu yake, alimchukua Abdurrahman bin Auf na akaanza kumuonesha, ya Abdurrahman, wewe umeshakuwa ni ndugu yangu, na wewe Mungu amekujalia mali yako yote umeacha Maka, wameyachukua Makureishi. Kwa hiyo kuanzia sasa mimi ndiyo ndugu yako, na mimi siwezi kukuona wewe uko katika hali ya umaskini. Abdurrahman bin Auf yuko tayari kusikiliza kauli ya Saad. Saad akamchukua Abdurrahman akaondoka naye, akaanza kumuonesha, haya mashamba yangu ya Abdurrahman, hili ni shamba langu la mitende, na hili jingine ni shamba langu, na hili pia ni shamba langu, chagua lile ulolipenda nikuachie wewe. Abdurrahman akamwambia, Mwenyezi Mungu akubarikie katika mashamba yako. Wakaondoka Saad na Abdurrahman, kenda akamuonesha nyumba zake, hii ni nyumba yangu naimiliki mimi, na hii ni ya kwangu, na hii ni ya kwangu, chagua ipi unayoitaka uichukue wewe. Abdurrahman bin Aufi akamwambia, ya Saad, Mwenyezi Mungu akubarikie kwenye majumba yako. Akenda akafanya kubwa zaidi kuliko haya mawili, akampeleka ndani ya nyumba yake, akamwambia, haya, huyu ni mke wangu mkubwa na hawa ni wake zangu wadogo, chagua yupi ulompenda kati ya hawa wake, ni muache umuoe wewe. Kabla ya kuendelea, tujiulize, tunaweza sisi kufanya kitu kama hicho? Ikafikia hata wake zako uko tayari, madhali huyu mtu nimepewa undugu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, potelea mbali, kila kitu nimpe, kila kitu mimi nitampa, kwa sababu huyu ni ndugu yangu. Saad kamuonesha moyo mkubwa Abdurrahman. Abdurrahman akamwambia Saadi, Mwenyezi Mungu akubarikie katika mashamba yako, Mwenyezi Mungu akubarikie katika majumba yako, Mwenyezi Mungu akubarikie katika wake zako. Dulani ala suq, mimi nataka unifahamishe soko iko sehemu gani, nende nikaanze biashara yangu. Tayari Abdurrahman anatafuta maendeleo.
Inapokuja mwaka tunaposherehekea, tusherehekee na huku tukijivunia maendeleo kwamba mwaka uliopita tulikuwa shule, hatuna shule ndani ya mji wetu ama ndani ya kijiji chetu, lakini mwaka huu tunasherehekea mwaka mpya na shule ile pale. Mwakani baada ya kwamba tuna shule pia tumeongeza na vyumba katika shule, ama tumeongeza na hospitali, ama tumeongeza na jambo jingine. Ndiyo Uislamu unavyotaka. Uislamu haututaki tubaki hapa hapa, wala Muislamu kusema hapa nilipo pananitosha. La, Uislamu unataka maendeleo, Uislamu unataka khatwa, Uislamu unataka kupanuka. Abdurrahman bin Auf akaanzisha biashara kwa hela alokuwa nayo chache sana aliyotoka nayo Maka, ikawa ameificha hela ile katika saruni yake. Hela ilikuwa ndogo, akaanzisha biashara ya maziwa ndani ya soko ya Muyahudi. Mwenyezi Mungu akamtilia baraka kama namna yeye alivyomwombea baraka Saad. Mwenyezi Mungu akampa baraka mpaka Abdurrahmani ikawa ni mmoja kati ya matajiri wa Madina, mpaka akamwendea Mtume sallallahu alaihi wa sallama kuonesha kwa Waislamu watu wa maendeleo. Akamwambia, ya Rasulullah, hii soko ni ya Muyahudi, kwa nini hatuweki soko yetu? Maendeleo. Ma lakum la tarjuna lillahi waqara waqad khalaqakum atwara. Tizama Mwenyezi Mungu hata hayawani kawajalia wana maendeleo, wanapenda wabadilike, wasibaki katika hali ile ile. Tumtizame huyu hayawani wa kutambaa, nyoka. Nyoka akifikia steji, basi hata ile gozi lake linamkera, anaona ami siku zote mbaki na gozi hili, anajivua ile ngozi kutaka tatawuri, maendeleo na mabadiliko. Mtume sallallahu alaihi wa sallama akachukua rai ya Abdurrahman bin Aufi akaifanyia kazi, ikajengwa soko, ikawa ni awalu suqi fil Islam. Soko kama hiyo kaijenga mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ndio injiniari. Akawa Mtume anapanga plani kwamba hapa tujenge hivi na hapa tujenge hivi na hapa pakatwe hivi, kwa sababu ya Waislamu walikuwa wanataka maendeleo, na ndiyo maana ya hijra. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alitoka ndani ya mji wa Maka, mji aliozaliwa, mji aliokulia, mji aliozoea, alitoka kwa kutolewa, akigeukia Maka akiiambia, anti min ahabil biladi ilayya, wewe ni katika miji inayopendekeza zaidi kwangu mimi, na lau si watu wako kunitoa basi mimi singelitoka ndani ya mji huu. Mtume akatoka akaelekea Madina baada ya kuona watu wa Madina wanavyomtaka kuwa mtume ahamie Madina. Akatoka yeye Mtume sallallahu alaihi wa sallama na Sayyiduna Abu Bakari Siddiq ikawa ndiye rafiki yake, wakaingia ndani ya pango wakajificha katika pango kama ile. Inasemekana Mtume alikuwa akachoka, Sayyiduna Abu Bakari Siddiq kanyosha miguu na Mtume kalala katika paja la Sayyiduna Abu Bakari Siddiq. Mara Sayyiduna Abu Bakar akaanza kutokwa na machozi, chozi likadondoka likamdondokea uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akashtuka, akamuona Sayyidina Abubakar analia, akamuuliza kitu gani kinachokuliza? Akamwambia, Rasulullah, nimeumwa. Umeumwa sehemu gani? Akamuonesha kwenye mguu, kwa sababu alivyoingia ilikuwa ile pango ina matundu, matundu yote waliziba isipokuwa tundu moja aliweka mguu wake, kumbe tundu lile lilikuwa lina mdudu mbaya, na yule mdudu akaja akamuuma Sayyiduna Abubakar. Kiufupi, wakatoka hapa wakaelekea katika mji wa Madina, na hawa ndio wamefika katika mji wa Madina, na huku habari zimeshaenea Madina ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama uko Quba na anakuja. Watu wa Madina wakajipanga katika kumpokea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wakatoka muda wa siku tatu wako nje, wameshajipanga tayari.
Huku wameshajipanga kumpokea Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na huku wana nyimbo yao rasmi wataka kumuimbia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na wengine wamepanda juu ya mitende wanatizama Mtume yuko sehemu gani. Mmoja katika watu wa Madina akawaona kwa mbali Mtume na Saiduna Abubakar, akawapigia kelele, ya bani qilata hadha jaddukum, watu wa Madina, mgeni wenu babu yenu tayari kashafika, haya mwimbieni kasida yenu. Na hapa tutaimbiwa kasida kama hii aloimbiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama wakati wa kuingia Madina. Naomba ipigwe kasida aloimbiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Nakwambia hivi, urekodi huku chomoa mic na nje, urekodi huku chomoa kwa sasa.
الشيطان الرجيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. 1 2 3.
Ndugu Waislamu, katika awamu ya kwanza Waislamu wa kijiji cha Mwange wamevutwa na wameshindwa, na hivi sasa wamegeuka tena. Kwa hiyo kuachia nafasi, je, na wao wataweza kurejesha? Tuangalie inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Inshallah, tukiwa tunaendelea na ratiba yetu na tumeona
Vipi kaa profile kidogo.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Profile ni hapa.
Amma ba'du, mashehe zangu kiongozwa na mgeni rasmi katika hafla hii,
Nataka nihifadhi kamera kwenye mfuko.
wazee wangu wa kaskazini, wageni mbalimbali ambao mmealikwa katika shughuli hii,
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia katika kitabu chake kutukufu Quran, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Tumefurahi sana sote tuliohudhuria kutoka maeneo mbalimbali kuja katika shughuli hii adhimu, shughuli ya kujikumbuka taarikhi yetu Waislamu, ya kuadhimisha hijra ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyoifanya kutoka mji mtukufu wa Maka na kwenda katika mji wa Madina,
na tunaiadhimisha kwa maana tarehe na mambo yetu ndipo yalipoanzia.
katika njia ya uhuru kabisa. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopewa utume katika mji wa Makka, matatizo na hilaki mbalimbali amekumbana nazo hadi alipopata amri ya kuhama na kwenda katika mji wa Madina, pakafunguka na kuanzishwa dola ya Kiislamu, nafasi ambayo ndiyo iliyotumika kuimarisha Uislamu ukaenea kwa kurejea katika mji wa Makka na baadaye kusambaa katika ulimwengu mzima. Kwa nafasi hiyo tunafaa sote tumsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi nimetakiwa nisimame hapa kutoa salamu za mwaka huu mpya. Salamu zaidi zitatulenga wazee, kwa sababu wazee wamepewa nafasi maalum na Allah subhanahu wa ta'ala pale Allah anapotuambia atii'u Allah wa atii'u rasul wal bilwalidaini ihsanan. Twende huko kwa maana kwamba sasa hivi ulimwengu umebadilika, Haukubadilika kimaumbile, bali umebadilika kitabia. Lakini katika mfumo wa kimaendeleo hivi sasa duniani kuna maneno ambayo yanatumika, wanasema kuna mabadiliko ya tabia nchi, lakini sisi tunasema kuna mabadiliko ya tabia watu. Kwa maana tumefika wakati wa kujitambua, hususan sisi Waislamu, kwamba kadiri miaka inavyokwenda tunatakiwa lazima tubadilike. Sheikh wetu hapa alikuja kuelezea juu ya suala la hijra na akazungumzia suala zima la maendeleo. Nilitangulia kuelezea juu ya mshikamano wa Waislamu. Dunia hivi sasa imebadilika ndugu zangu, ipo katika sura ngumu sana. Sasa hivi kila mmoja si mgeni katika kusikia ulimwengu ulivyo, harakati za kilimwengu zilivyo, uadui dhidi ya Uislamu ulivyo. Kwa hiyo nimegusia kule kwa maana kwamba kunahitajika kuwa na mshikamano, lakini wakati huo huo kuwakumbuka wazazi. Tukitizama hapa asilimia kubwa, tunaweza tukasema 70% ni watoto au vijana ambao wazazi sasa hivi wapo, lakini wapo katika safari. Kwa lugha nyingine tunasema wazazi ni sawa na nazi kavu na watoto ni sawa na vidaka. Tunawategemea zaidi kwamba maisha na umri wao utakuwa. Lakini hali halisi ya Uislamu ilivyo ni ya kupigwa vita takriban katika dunia yote. Sasa ili tupate kheri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuilinda dini yake, watoto warejee kwa wazazi, wawaone wazazi, watake radhi za wazazi. Vinginevyo ujana ukuwa mwingi, misuguano kati ya vijana ikuwa mingi, harakati za watu wanaopiga vita Uislamu zikiwa nyingi, tutafika pahala pagumu kiasi kwamba vijana hamtakuwa na mwelekeo. Mmeyasema haya maksudi kwa maana kwamba tunanyemelewa vibaya, vita vikubwa, na kila mmoja lazima achunge familia yake. Kila mtoto arudi kwa mzazi wake, ili tuweke mshikamano mzuri wa kuweza kulinda dini na maadili. Tunafurahi kwamba tunakwenda na mwaka mpya. Huu ni mwaka wa 1436. Ulimwengu umeshaona mambo mengi, alama nyingi zimeshaonekana. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo anayejua siku ya kukamilisha uwepo wa ulimwengu huu, lakini dalili za mambo mengi kwamba ulimwengu sasa unamaliza muda wake zimekwisha kuchomoza. Kwa hiyo ninachoomba tujitahidi, tusione kwamba tuko hai tunavuta pumzi hizi za kuazimwa. Tushaona generation mpya au vijana wengi sana wameshapoteza maisha kwa njia mbalimbali. Maajali yamekuwa mengi, maradhi yamekuwa mengi, kuuana kumekuwa kwingi, maadili potofu yamezidi. Sasa umefika wakati turudi. Tukihesabu miaka tuseme kwamba tunaadhimisha mwaka mpya, haitatosha kukaa hapa tukakusanyika tukavuta kamba, tukakusanyika tukatizama maajabu ya ngamia, tukakusanyika tukatizama gwaride, tukakusanyika tukapeana maneno. Lakini lazima wakati wote tufikiri kwamba kila mwaka Nini tumefanya? Sheikh alizungumza hapa, Waislamu mpaka sasa hivi tuko katika udhaifu mkubwa. Hatuna maskuli, hatuna mahospitali. Tunahitaji vitu hivyo kila mwaka tutathmini. Waislamu tunahitajiwa twende hija wengi. Waislamu tunahitajiwa tufaulu katika maskuli tuweze kushika nafasi mbalimbali. Kwa hiyo tutumie mwaka huu mpya kwa kurejea kwa wazazi. Tutumie mwaka huu mpya kwa kurejesha maadili ya Kiislamu kama alivyotufunza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inasikitisha na kuvunja moyo kwamba watu hawathamini kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunapokuja hapa kufanya adhimisho la aina hii, basi lazima tukiri, lazima tukubali, lazima tujifunze na lazima tuthamini kazi ambayo alifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alizungumza Shekhe hapa vile vile suala zima la kuunganika watu, Muhajirin na Ansar kaelezea, Ausi na Khazraji kaelezea, mapenzi kati ya watu kayaelezea, watu kutoa kitu akampa mtu mwingine kwa ajili ya kushibana kaelezea, dua walizoombeana na watu wakabari katika mambo yao kaelezea. Kwa hiyo vitu hivi vyote tunataka tuvifanye ndiyo maadili yetu katika Uislamu. Kwa hiyo mwaka mpya utumike kujenga mshikamano kati ya Waislamu na vijana warudi kwa wazazi ili kuweza kuipeleka dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mbele. Baada ya hayo nasema kullu am wa antum bi khair, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Saha za mwaka mpya wa Kiislamu zilitolewa na Sheikh Muhammad Suleiman. Hivi sasa utamkaribisha Sheikh Hamis Abdul Hamid ili amkaribishe mgeni rasmi katika shughuli yetu hii ya leo ambaye ni Sheikh Samir Zulfikan kutoka Mahdi Junaid. Mara tu baada ya hotuba ya mgeni rasmi tutaangalia ukakamavu wa gwaride.
Ni kumkaribisha mgeni rasmi, na hata katika ratiba imepewa dakika 3 tu. Sasa nitaka nizitumie hizo dakika 3, baadaye nimkaribishe mgeni rasmi. Tuelewe kwamba hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam halikutokea jambo hili la ghafla, lilikuwa na utaratibu wake toka Mtume yuko Makka. Qur'ani imetueleza utaratibu wa hijra, na Jibril alimfahamisha Mtume sallallahu alaihi wasallam utaratibu wa hijra kabla Mtume hajenda hijra, kwa maana hajahama Makka akaenda Madina. Qur'ani inatuambia la uqsimu bihadha albalad wa anta hillum bihadha albalad. Tafsiri ya wa anta hillum bihadha albalad, wamezama wanazuoni wakasema hii inaonesha kwamba Mtume ameambiwa kwamba ataifungua Makka. Makka ni ardhi ambayo ni haramu kupigana vita. Ardhi al-haram ni haramu kupigana vita, lakini Mtume kaambiwa atapewa muda wa saa moja kuweza kupigana ili kuifungua Makka. Sasa ataifunguaje na yeye yuko Makka? Kwa maana atatoka baadaye atakuja kuifungua Makka. Wamesema hivyo wanazuoni wa anta hilum bihadha albalad, na wewe utatolewa na utarejea, utakuja kuifungua Makka. Na wengine wamesema wa anta hilum bihadha albalad, na wewe ni mwenyewe katika mji huu, kwa sababu babu yako Nabii Ismail ndo alokuja kuwekwa hapa. Kwa hivyo hakuna wa kukushinda mwenyeji wa Makka hii, lakini watakutoa baadaye, utakuja kuifungua.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda katika safari ya Isra, mwanzo walipopanda yule buraku, mara wakamwambia anzil fasalli hahuna, teremka na sali hapa. Baada ya kushasali akamuuliza, atadri aina sallaita, unajua Muhammad wapi umesali? Qala la, asema sipajui nimesali wapi. Akasema sallaita bitiba wa ilaiha almuhajara, umesali mahala patukufu na hapo ndipo utakapohamia. Kwa hivyo hii hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haikuja ghafla, bali Mtume alipewa taarifa mapema kwamba Makka ataiacha na baadaye atakuja kuifungua Makka. Hayo nilikuwa nataka nielezee, na sasa hivi namkaribisha mgeni rasmi Sheikh Samir Dhulfikar, tumsikize nasaha yake. Sheikh Samir, tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikisha kuadhimisha mwaka mpya wa Kiislamu, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia tumeumaliza mwaka uliopita kwa kheri na salama. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie mwaka wetu huu uwe ni mwaka wa mafanikio, mwaka wa maendeleo na mwaka wa kusonga mbele katika kupeleka mbele Uislamu. Mashekhe tuliohudhuria, wenyeji wapotoa na wageni mbalimbali mliohudhuria, yamesemwa mengi katika maneno yaliyotangulia kabla yangu, na kwa kweli yote yamekaa katika wizani mzuri, lakini kwa vile aliyechaguliwa kuwa mgeni rasmi na yeye aseme japo kidogo, basi nami nitazungumza kwa lile ambalo halina budi kuzungumzwa, na hasa tukizingatia kwamba magharibi haiko mbali na sisi na kuna gwaride na mambo mengine ambayo insha Allah yatafuatia. Mimi nitazungumzia kuhusiana na hii hijra ambayo tumekusanyika kwa kuiadhimisha, lakini nitaizungumza katika sura kwamba kwa nini tunaiadhimisha, sababu gani imepelekea Waislamu dunia nzima sasa hivi wamepanga kwamba pawe na nidhamu ya kuadhimisha mwaka mpya wa Kiislamu. Nani mtu wa mwanzo aliyejalia kwamba huu mwaka wa Kiislamu uwe ni kama sherehe? Nani aliyotaka au aliyepanga kwamba watu waadhimishe kwa kufurahi kama hivi ambavyo tumefurahi? Ukitizama tarehe ya Kiislamu utakuta falsafa nzima ya haya tunayoyafanya ya kusherehekea na kuadhimisha siku ya hijra ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini nikasema hivi? Kwa sababu lililotokezea Madina wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anaingia na Sayyidina Abu Bakar bin Siddiq, palipigwa budufu, pakasomwa kasida, watu wakafurahi, waliolia wamelia, lakini wote walikuwa katika jambo moja zito, Kila mmoja alikuwa akisema alhamdulillah. Tunajua kwa nini kila mmoja akisema alhamdulillah? Kwa sababu Waislamu wengi washatoka Maka washakwenda Madina, washatoka Maka washaacha mali zao Maka huko katika hali ambayo hawaifahamu. Kuna wengine wameacha wazazi wao, kuna wengine wameacha watoto wao, kuna wengine wameacha majumba yao, kuna wengine wameacha kila kitu chao, wamehama wao kuelekea Madina. Lakini kuna kitu kimoja wamekiacha kitukufu zaidi, hicho kilikuwa kinawashughulisha ndani ya nafsi zao. Lau kama si kutii amri, basi wasingekubali kukiacha, wao wakaondoka. Nadhani tunakijua kitu gani walichokiacha. Walimwacha Mtume sallallahu alayhi wasallam, walimwacha mpenzi wao Makka, wao wakakimbilia Madina. Na hii ni amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwaambia tokeni, nendeni Madina. Yeye akisubiri amri kutoka kwa Mola wake lini atoke. Lakini ilivyo, ilikuwa kwanza aanze yeye kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam, apewe amani, aelekee Madina, kisha Waislamu wamfuate kutokana na utukufu wake. Lakini imekuwa kinyume hali kwa hikma maalum azitakao Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Sasa masahaba radhiyallahu anhum walikuwa katika hali mbili. Kuna wageni wale waliotoka Makka wakenda Madina, wanamsubiri mpenzi wao waliomwacha Makka afike Madina ili wawe na utulivu wa nafsi zao. Wa pili ni wenyeji wa Madina, baada ya kusema ya Rasulullah, tuko tayari kukupokeeni na kukupeni amani, wao nao walikuwa na shauku kubwa ya kuona kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amefika Madina. Siku alipochomoza Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba anaingia ndani ya Madina, ndiyo maana shangwe na sherehe na furaha, waliolia, waliofanya mambo na mambo na mambo, wote hao walipatikana katika siku hiyo. Hikma au jambo lililopatikana hapo ni shukru, kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtoa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kumsalimisha akatokana na madhila na uadui wa Makureishi na akaingia Madina kwa salama. Kwa hivyo alioanza kusherekea hijra ni masahaba, ndugu Waislamu. Akikuuliza mtu nani alioanza kufanya kama hivi, ni masahaba. Ingelikuwa wao wamempokea Mtume kwa huzuni, akaingia Madina wakamsalimia tu Mtume karibu, tungejua kwamba hakuna haja kusherekea jambo kama hili. Lakini masahaba walikaa katika hali ya shauku ya kumsubiri Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wakampokea kwa kasida ya Talaa albadru alaina na shangwe na furaha. Hii ni hali iliyokuwa ya aina peke yake, si wanawake, si watoto, si watu wazima, si vijana, wote walikuwa ndani ya furaha hiyo. Kwa hivyo wao ndio waliotufundisha sisi siku kama hii tufanye nini. Pale iliposoma kasida Talaa albadru tulitakiwa tusimame, lakini ya laiti ingelikuwa tunahudhurisha ndani ya nafsi zetu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anapita mbele yetu, tungekuwa katika hali gani? Hatujachelewa, tujalie hapa tulipo sasa hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja mbele yetu, kwamba sisi ndo tunampokea na ndiyo tunamhami, tutakuwa katika hali gani sisi? La shaka kila mmoja atakuwa na furaha ya aina yake. Halafu baada ya masahaba kusherehekea na kufurahi, walikuja katika zama za Saidina Umar ibn al-Khattab, wakataka kuweka tarehe ya lini ianze tarehe ya Kiislamu. Miezi ilikuwa ikijulikana, mwandamo ulikuwa ukijulikana, lakini mwaka huu, mwaka wa kwanza, huu wa pili, huu wa tatu, haijulikani. Akawakusanya masahaba waliokuwa katika zama zake, wakashauriana tarehe yetu ya Kiislamu ianze lini. Biikhtisar, Wamekubaliana kwamba tarehe ya Kiislamu ianze pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoamrisha masahaba watoke Makka kuelekea Madina, yani alhijra. Kule kuainisha kwamba tukio la hijra liwe ndio mwanzo wa mwaka wa Kiislamu, maanake ni kuadhimisha hijra. Kwa hivyo wao ndo walioanza mwanzo kuadhimisha kina Saidina Umar kabla yetu sisi. Akikuuliza mtu, mnaadhimisha, mnafurahi, mnasoma kasida, nani aliyofanya katika Uislamu mambo haya? Mwambie Saidina Umar ibn al-Khattab aliyetuwekea tarehe ya Kiislamu tuanze katika hijra. Sisi tena katika zama zetu tumebudi njia za kwenda matembezi ya hiari, kumpitisha ngamia, kusoma kasida, kufanya hili na lile. Tuna watu ambao wamepita nyuma walikuwa wakisherekea kwa kufanya mambo yao. Kuna sehemu nyingine wanasherehekea kwa kusoma maulidi, kuna sehemu nyingine watasherehekea kuweka mihawara, kuna wengine watasherehekea kuweka semina, wengine watasherehekea kuweka uradi. Fanya utakavyofanya kusherehekea, madhali lile jambo linamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umo katika kuadhimisha na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili tunalolifanya ndugu Waislamu, tunathibitisha kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Qur'ani, warafa'na laka dhikrak, na tutanyanyua utajo wako ewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yani utakuwa unatajwa kila wakati katika zama hizo ulizonazo na zama zitakazokuja, ila an taquma saa. Sisi leo tunapozungumza hijra, manake tunamtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatumtaji mwingine. Leo kwa ajili ya kupata faida, tuna kizazi kipya hapa ambacho kesho kitakuja kuongoza mambo kama haya. Kuna watu wanapinga shughuli kama hizi, lakini bilasaf wana sikukuu zao za kitaifa katika nchi zao, wanazisherehekea wiki nzima. Tuulizane, kusherehekea sikukuu ya kitaifa au kusherehekea Mtume kuhamia Madina, ipi bora zaidi? Tuna utaifa sisi zaidi ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah? Hatuna. Kwa hivyo wako watu wanapinga, lakini wao wanayo wao wanaoyafanya wanaotaka wao ya kidunia. Tusishughulike nao. Madhali tunafanya jambo kwa dhati zetu na dhanna zetu kwamba tunamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunamridhisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi tuendelee nalo, tuzidi kulipamba liwe zuri zaidi. Hivyo basi sitaki kusema sana ndugu Waislamu, kama nilivyosema wakati unakimbia, lakini mimi nitapendelea kusema hili moja tu. Hijra ina maana nyingi. Haya yaliyosemwa mwanzo yote ni katika maana za hijra na hikma za hijra. Mimi nimeongeza moja. Nililoongeza mimi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amewaokoa Waislamu wa mwanzo akawapeleka Madina kwenye amani, ikawa ndio sababu na sisi tukaupata Uislamu tukasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tunaadhimisha kwa sababu masahaba waliadhimisha, na ndio mpaka leo tukafikia katika hali hizi za kuadhimisha katika nchi zetu. Kwa hivyo tuendelee kumswalia Mtume kwa wingi, tuendelee kuwatakia dua masahaba kwa wingi, tutizame hijra ina mafunzo gani tuweze kunufaika nayo katika maisha yetu, na inshallah Mwenyezi Mungu atilie baraka katika nchi zetu, atutilie baraka katika majumba yetu, atunyoshee watoto wetu, ajalie fitna na mihasama na ugomvi na mitihani aondoe katika sehemu zetu. Mwenyezi Mungu atujalie hayo na atukubalie. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kabla sikukaa, na washukuru wale walioratibu kwa kudhania kwamba mimi nitafaa kuwa mgeni rasmi, lakini ijapokuwa na mimi mwenyewe sio ahli wa hilo, lakini kwa vile tu mahaba yao na dhanna zao wakadhania labda ninafaa. Ikiwa nimepatia katika kuongoza harakati za mwaka huu, basi inshallah ni fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na kama kuna makosa yoyote yametokezea, ni upungufu wa kibinadamu, tutaomba mtusameh, na inshallah Mwenyezi Mungu akujalieni miaka mbele tusherekee zaidi ya hivi na tuwe pamoja zaidi ya hivi tunavyokuwa pamoja. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Huyo alikuwa ni mgeni rasmi katika shughuli hii ya leo, Sheikh Samir Zultisam. Ndugu Waislamu, kuna tangazo kwanza. Kuna bendera zile ambazo zilitolewa kule msikitini, kuna bendera 4 mpaka sasa hivi bado hazijapatikana. Kwa hiyo wale ambao walionazo tunaomba watuletee kwa ajili ya kuikamilisha idadi ya bendera zilizotolewa. Vile vile kama tunavyoambiwa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alipokuwa anaenda Madina, ilikuwa watu wa Madina walifurahi, wale walio chini, na kuna wengine walikuwa wamepanda kwenye miti kama tunavyoona kule. Tunakumbuka lile tukio ambalo la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alipokuwa kwenye miti, wapo watu wanatukumbusha tukio hilo lilipotokea. Tumsali Bwana Mtume. Kinachofuatia sasa hivi ni gwaride. Gwaride linaongozwa na wanajeshi 44. Kiongozi wa gwaride.
Toa nenda kule, mimi siwezi kutoka. Kule.
Wanajipanga kuja kutoa salamu kwanza, alafu endelee na ratiba yao inshallah.
Rekodi hawa. Nakwambia warekodi hawa. Kwa kule kule.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Takbir. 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 Takbir.
Khalid. Khalid.
Takbir.
Khalid.
Takbir. Inshallah, pembeni ya maeneo mna maboksi kwa wale ambao wanataka kutoa sadaka zao, ruhusa imetolewa kwa ajili ya sadaka, na maboksi waizingize humo zile sadaka zao inshallah. Tuendelee na gwaride. Inshallah wanatawanyika kwa ajili ya kuweka nafasi mgeni rasmi ambaye ni Sheikh Samir kwa ajili ya kwenda kulikagua gwaride hilo. Mgeni rasmi tafadhali, kwa ajili ya kulikagua gwaride hilo inshallah.
Inshallah mgeni rasmi akifuatana na watu wa bendera pamoja na paredi kamanda Ustadh Mgwali Haji Haji wanapita katika gwaride kwa ajili ya kulikagua pamoja na mgeni rasmi. Takbir. Inshallah mgeni rasmi tayari amemaliza kulikagua gwaride na sasa hivi anarudi katika sehemu yake. Takbir.
مكانكم. جناح حرك مرة.
Kitendo kinachofuatia, kuna zawadi maalum imetayarishwa na wanafunzi kwa ajili ya kukabidhiwa mgeni rasmi. Zawadi hiyo inaenda kuchukuliwa kwa ajili ya kwenda kukabidhiwa mgeni rasmi wa shughuli hii yetu ya leo. Takbir. Mgeni rasmi anakabidhiwa zawadi na kiongozi wa gwaride mwanafunzi Mgwali Haji Haji. Kwa heshima tunaomba kwenye jukwaa tusimame inshallah. Takbir. Inshallah tukae. Hiyo ni zawadi ambayo tayari ishakabidhiwa mgeni rasmi.
يسرى فرور حرك مرة. تهوات.
Ndio limemaliza ratiba yake na hivi sasa limetoka nje ya uwanja. Inshallah bado tusubiri, tunamaliza vitendo vyetu vibakia, tusubiri gwaride litulie ndani ya uwanja kidogo tu, alafu tuendelee na ratiba yetu inshallah. Inshallah baada ya kukaa sasa hivi itafuatia utoaji wa zawadi. Kwa hiyo kamanda atakuja kuchukua zawadi maalum iliyotayarishwa wenzako. Mara tu baada ya kukabidhiwa zawadi hiyo, itafuatia neno la shukurani ambayo litatolewa na Maalim Khamis Hamadi naye kutoka hapa Potoa. Baadaye, baada ya neno la shukurani, tutamkaribisha Sheikh Khamis Abdul Hamid atutolee dua kwa ajili ya kuwa mwisho wa shughuli yetu hii adhimu. Inshallah sasa hivi linalofuatia ni neno la shukurani ambalo litatolewa na Maalim Khamis Hamadi. Jamaa, tunaomba bado tutulie, tumalize shughuli yetu.
Kwa kutuwezesha na kutuwafikisha tukakutana hapa kwenye hafla ile tuliyokusudia, na alhamdulillah tumemaliza, na kazi iliyopewa ni kutoa neno la shukrani. Awali ya
Kwanza tungependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye alitupa taufiki yake tukafika hapa, tukakutana, tukashereheka kidogo na nyoyo zikafurahika kwa uwezo wake na taufiki yake. Lakini la pili, tungependa kumshukuru mgeni rasmi naye kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika hafla yetu hii ya leo. Na ukweli huyu ni mwenzetu, tunaye siku nyingi na ni mpenzi wa Mtume, anatuongoza vizuri. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ampe kheri. Lakini pia ningependa kuwashukuru na mashehe wote kutoka Dar es Salaam na kwingine kote kule ambao wamekuja kuungana nasi hapa Potoa, tunawapa shukrani sana, Allah walipe. Na wote walioalikwa, wanaume na wanawake, mashekhe, maustadhi, wanafunzi wote tunawashukuru, na inshallah Mwenyezi Mungu atulipe kheri kama ile tuliokusudia. Na kama ilivyosemwa na mtangazaji hapa kuwa shughuli hizi zinahitaji gharama kubwa kidogo, tunahitaji watu wachangie ili mwakani inshallah zifanyiwe ziwe za hadhi ya juu na ziwe za hali ya juu kabisa. Baada ya kusema hayo, kwa sababu swala ya magharibi imefika, niwashukuru sana na kullu ami wa antum bikhair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inshallah sasa hivi tutamkaribisha Sheikh Khamis Abdul Hamid kwa ajili ya dua ya kufunga shughuli yetu hii adhimu. Kwa hiyo bado tunaomba tutulie, tusikilize dua na kuitikia inshallah.
Al-Fatiha. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.
Amin.
Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim.
Amin. Amin.
Allahumma jammilna bil afiyati was salama.
Amin.
Allahumma jammilna bil afiyati was salama.
Amin.
Allahumma jammilna bil afiyati was salama.
Amin.
Wa haqqiqna bit taqwa wal istiqama.
Amin.
Wa a'idhna min mujibati an-nadama innaka sami'ud du'a.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Wetu kwa pamoja tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumaliza shughuli yetu hii adhimu iliyokuwa kubwa tokea asubuhi na kumaliza shughuli hii. Kadhalika wanatangaziwa wale wanafunzi wote wa madrasa Najahi kwamba kesho wanatakiwa wahudhurie chuoni mnamo saa 2 kamili za asubuhi. Wanafunzi wote wa madrasa Najahi tukijaliwa kesho tunaomba wahudhurie, na tunaomba kwamba wale watu wa Kigumi, watu wa Kigumi tunaomba kwamba tuje hapa kidogo tumalizie shughuli yetu. Watu wa Kigumi tunaomba tuje hapa kwa ajili ya kumalizia shughuli yetu. Kadhalika na wale ambao walikuwa na vipande vya ulinzi tunaomba wasiondoke navyo waturejeshee vile vipande ambavyo tumevitoa kwa ajili ya ulinzi, tunaomba wasiondoke wavirejeshe inshallah. Wa kullu am wa antum bikhair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
آمين.
اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
آمين.
وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
آمين.
اللهم جملنا بالعافية والسلامة.
آمين.
اللهم جملنا بالعافية والسلامة.
آمين.
اللهم جملنا بالعافية والسلامة.
آمين.
وحققنا بالتقوى والاستقامة.
آمين.
وأعذنا من موجبات الندامة.
آمين.
إنك سميع الدعاء. صلى الله على
مولاي يا مولاي، مولاي يا مولاي، مولاي يا مولاي يا مولاي يا مولاي، مولاي يا مولاي، مولاي يا مولاي، مولاي يا مولاي يا مولاي يا مولاي. مولاي إني سائر للدين حتما سائر، فالقدس صاحت غادر أدمى فؤاد الطاهر. مولاي إني سائر للدين حتما سائر، فالقدس صاحت غادر أدمى فؤاد الطاهر. مولاي إني سائر للدين حتما سائر، فالقدس صاحت غادر أدمى فؤاد الطاهر. ونداء الأقصى أبكاني فجر وجداني، وضمير الأمة يا ربي مات بلا جاني. ونداء الأقصى أبكاني فجر وجداني، وضمير